Mambo vipi? Leo ni siku yangu nzuri ya kuongea na watu. Ofisini kwangu niko na mrembo Benadeta, ni mdogo wangu sana, ni rafiki yangu. Tumekuwa tukifanya kazi pamoja na nikitaka kutengeneza kitu cha kupunguza mwili naanzia kujaribisha kwenye mwili wake. Cha kufanya ngozi iwe nzuri kwa wale wenye ngozi kavu naanzia kwake, kwa sababu na yeye pia anakuwaga na ngozi kavu. Kwa hiyo tunaanzaga kufanya majaribio kwenye mwili wake. Hii sabuni nilimpa Benadeta tena kwenye kikombe cha plastiki, nilikuwa sijaanza bado kuiweka kwenye makopo. Kwa hiyo nikampa Benadeta, nikamwambia sasa wewe deta wangu kaogee hii sabuni uone ninachokiona mimi na wewe ukipate. Ameogea, niko naye hapa, tusiandikie mate wakati kuna kalamu imejaa wino. Niko na Benadeta atatuambia sabuni yetu ameitumiaje, ameionaje. Jamani, hii sabuni jamani, hii wengi wanaita sabuni tope. Umeiona? Hii hapa. Yaani haimiminiki, unaweza ukala ukidhani ice cream.
Inavyonukia sasa.
Na inanukia vizuri sana. Kwa hiyo atatuambia sabuni hii imemsaidia nini. Ni sabuni moja nzuri kwa kweli. Iko kama tope kama unavyoliona. Lakini unapoiogea kama unaishi kwenye nyumba za kupanga, hii sio sabuni nzuri sana ya kuingia nayo bafuni kwa kweli. Maana yake unatumia maji, afu kadri unavyozidi kuoga unazidi kuteleza, unahisi bado iko mwilini. Maidogo langu mambo.
Poa.
Kwanza kabla Benadeta haujaongelea swala la sabuni, nimekushukuru sana, lakini naomba nikushukuru tena hapa. Asante mdogo wangu kwa kuniuguza.
Karibu sana.
Kiukweli, nilisumbua. Hivi, unajua watu wanakuja wananiambia wewe Flora, wewe tulikufanyia hiki, ukafanya hivi, ulikuwa hivi. Sikumbuki hata kitu kimoja Benadeta. Niambie, ilikuwaje mwenzangu? Maana nilichungulia.
Ndio.
Yaani shetani alikuwa ananiambia njoo, lakini Mungu anasema sijakuhitaji. Ikafika mahali shetani akaniambia na wewe rudi tu. Naona ndio ilivyokuwa. Naomba nikumbushe ilikuwaje, nilikuwa naumwaje?
Hali haikuwa nzuri. Lazima niseme ukweli. Hali haikuwa nzuri. Mimi nina experience ya kukaa na wagonjwa. Kwa hiyo mgonjwa akiwa na hali mbaya, yani mpaka mimi mwenyewe nikisema nimekata tamaa, ujue hali haikuwa nzuri. Hali yako haikuwa nzuri.
Nilikuwa naenda kufa
Ingawa watu walikuwa wananiuliza, kuna watu walikuwa wananiuliza sana. Je, tunasikia dada yako anaumwa? Ninaambia sikutaka kuwapa faida sana. Nilikuwa naambia yeye anaumwa lakini anaendelea tu vizuri. Lakini kikubwa, kwa sababu mpaka saa hizi ukiniambia ulikuwa unaumwa nini, mimi siwezi kutoa majibu. Kwa sababu kama daktari alikuwa anasema kwamba haoni chochote, vipimo vinaonyesha haumwi chochote. Mimi ni nani sasa nianze kusema eti ulikuwa unaumwa kitu fulani? Ila kutokana na malalamiko yako, wewe ulikuwa unasema una tumbo ndio lilikuwa linakusumbua sana, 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 sana. Nafikiri mpaka mwenyewe ulikosa ufahamu.
Nilipata maumivu mpaka nikapoteza fahamu.
Ulikosa ufahamu ndio hicho ninachokiongea. Ulikosa ufahamu na hukuona, hukuweza kujua hata tulikuwa tunazungumza nini au tulikuwa tunahangaikaje. Ulichoka, ulikata tamaa kabisa. Na ulidiriki kusema kwamba basi si kama nikufa si bora nife tu kuliko hivi kuliko ninavyoteseka.
Nilisema hivyo? Kikohozi koma.
Kwa hiyo lazima niseme ukweli. Nimwambie Mungu asante sana kwa sababu sawa tunashukuru madaktari walifanya kwa uwezo wao, lakini Mungu nafikiri ndio aliokuponesha tena upo hapa sasa hivi.
Da. Benadeta. Yaani nyie kwanza niambie.
Ni scenario ambayo labda nikwambie tu ukweli, ni scenario ambayo mimi sipendi kuikumbuka sana.
Benadeta.
Sitaki kuikumbuka sana na sitapenda hata watu waniulize ulize. Na watu walikuwa hawajui kama baba mimi nilikuwa hospitali muda mrefu na wewe. Watu wengi hawajui. Mimi sipendagi yani hivyo watu wajue. Ndio maana
Hivi ngoja nikuulize. Sasa hivi sijafa.
hauja.
Kwa hiyo mtu anaweza kuongelea tu.
Haufi.
Lakini unaweza kuongelea tu.
Wewe kufa bado sana, nilikwambia. Nilikwambia japo ulikuwa unisikii, nilikuwa nakwambia ulikuwa umekata tamaa, nikamwambia wewe ufi, mbona wewe bado sana kufa?
Sikiliza. Nilikuwa nasema nakufa.
Yani mimi na ulikuwa unatamka maneno hayo, yani ya kukatisha tamaa. Ingekuwa kama tulikuwa tunakata tamaa kutokana na maneno yako na sisi tungekubaliana na wewe. Lakini sisi tuko mimi nimeshachoka. Nini yani hivyo, nikamwambia hamna, wewe haufi.
Kwa hiyo kutegemea naweza, kuna watu ambao hawakutegemea ningeweza kunyanyuka.
Nadhani.
Lakini Benadeta, hata wewe ulifikiria kitu?
Of course kibinadamu kwa namna ambao ulikuwa umefika ile hali na wewe mwenyewe ambao ulikuwa umeona kwamba ndio basi.
Ulifikiria nini?
Mimi tu siwezi kukuonesha au sikutaka kukuonesha kwamba na mimi sasa na mimi nasema hii Mungu. Ili kweli linaweza likatokea. Lakini sikukubaliana na kwamba kuna kitu kinaweza kikatokea kibaya, ingawa nilikuwa naona kabisa inawezekana kweli dada yangu anaondoka.
Nikaita watoto. Nikawaita watoto.
Sasa hicho ndio ulinitisha.
Ilikuwaje?
Hicho ndio ulinitisha sasa. Cha kusema umeita na mtoto aje, unataka kumwambia nini? Na ulimuita asubuhi sana.
Mtoto wangu wa kike
Nilijiuliza yeye Davina, nikasema hata kumwambia nini sasa?
alikuja.
Alikuja. Alikuja, alisikia lakini hakuweza kuvumilia, naona na yeye amekuwa na akili, ilimsumbua. Na hata hivi itabidi ukiwa umetulia sasa utafute namna ya kumtoa kwenye yale mawazo.
Kufa kupo, si ndio?
Kufa kupo.
Kufa kupo na kuugua, wenzetu wanasema ni ibada, lakini bana, unajua kama kufa kupo, kuna wale watu wanakufaga wamekaa.
Kila mtu anaumwa, ni ibada.
Hakuna watu wanaokufa vizuri kama wao.
Hakuna.
Kwa jinsi niliumwa, yani nilikuwa nimeona kabisa mwili wangu hata nikifanya hivi unakufaga.
Lakini mimi nasema kifo kile wewe unasema unakufa vizuri, kile kifo sio kizuri. Mimi niko tofauti kidogo na wewe.
Kwa sababu una nani, ngoja nikwambie Bena. Lazima tufe. Kila mtu amepangiwa siku yake ya kufa.
Naelewa.
Ukweli kama Mungu amepanga nife labda baada ya wiki. Hizi siku 7 kuanzia leo mpaka hiyo siku ya kufa. Ni bora nikafa nimekaa kama ambavyo wengine wanakaa tu hivi, analala kwenye kiti anasinzia.
Sasa nikwambie kitu.
Gone.
Natetea hiyo hoja yangu kwamba kifo cha hivyo hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu subiri, subiri.
Kinaumiza waliobaki.
Hata ukiumwa.
Unakuja tubu.
Yes, unakuja kwenye point yangu. Kwa sababu ngoja kwanza usibishane, kwa sababu unarudi pale pale kwenye point yako uliyosema kwamba kuumwa ni ibada.
Wewe nikwambie kitu.
Umeona? Wewe pengine pia kuumwa pale ulipoumwa kuna namna ambayo umetoka umemjua Mungu kuliko ulivyokuwa unamjua kabla.
Nilisali.
Si unaona sasa?
Lakini hata siku za nyuma nilikuwa nasali. Ndio maana tunaambiwa tujiandae, yani tusali muda wote.
Najua, lakini nasema hivi. Sasa kuumwa, mimi nasema hivi, ukiumwa sana, hata ukiumwa kidogo, ni namna Mungu anakualert kwamba sasa natakiwa jiandae.
Jiandae.
Sijui unanielewa? Unajiandaa.
Mi wakati wamenichoma choma masindano yale ya kulala, unajua unasikia lakini sometimes unakuwa huwezi kuongea. Nilisikia mtu mmoja akisema, jamani, tumhamishie hospitali kubwa, atafia hapa. Hey, nikasema hey, hivi kumbe naenda kufa.
Na pengine si ajabu katika maumivu yale wewe mwenyewe kimoyomoyo ulikuwa, sio kimoyomoyo, uliliambia, ulikuwa unatamka maneno kabisa, unasema, Mungu nisamee basi, hata kama kuna watu niliwakosea, naomba mnisamee. Kukumbuka.
Kumbe basi kufa umekaa sio vizuri.
Ulisema ukasema hivi kweli, kwa nini ninateseka hivi? Mungu gani huyu anisamei? Si unisamee basi yale maumivu yapungue.
Jamani, naomba tuache kuongelea hizo story.
Yaani haya ni baadhi ya vitu ambavyo najaribu kukukumbusha kwamba hata wewe mwenyewe katika hali ile, lakini uliweza kutubu. Yaani kwa namna hiyo tayari wewe ulikuwa umeshatubu.
Basi asante. Jamani, nimejaribu kumuuliza Benadeta kidogo tu jinsi ambavyo, kwa sababu alinihudumia sana hospitali yeye na mdogo wangu Judy, Shangwe, Analimu, wako watu wengi walikuja, lakini yeye na Judy ndi watu ambao walikuwa wako karibu na mimi, kwa sababu pia ilifika mahali nikawa siwezi kuoga, naogeshwa, nafanyiwa vitu vingi bila mimi kujua. Na niliumwa tu ni kwa muda mfupi, ndani ya wiki 3, lakini kila mtu, wengine walikata tamaa kabisa. Na kinachoniumiza, ninaendelea kusali tu sana, kwa sababu mpaka sasa hatujajua exactly nilikuwa naumwa nini.
Kweli.
Vipimo havikuonyesha chochote cha maana nilichokuwa naumwa. Kwa hiyo ni shetani tu, ni shetani tu alikuwa anajipenyeza huko katikati. Leo nimekutana na Shangwe, ananiambia walikuwa wananipaka mafuta, nawaambia na wananiunguza, si I don't know. Lakini mimi sina mapepo. Sina mapepo kabisa. Na ni mimi ni mzima kabisa.
Amen.
Nimewakatalia nikamwambia mimi sikusema mnaniunguza, mnanisingizia. Kwa hiyo nikamwambia mngenirekodi. Wakasema tusingeweza kukurekodi jamani, tungeonekana wa ajabu. Sababu kila mtu alikuwa analia, huyu anatoka analia, huyu anatoka analia, Flora anakufa, Flora anakufa. Mwingine kaniambia Flora, niliona kabisa jinsi gani tunaandaa mashada ya maua. Nikamuuliza, ulikuwa umeona mashada ya fresh flowers au uliona ya karatasi kavu ya ribbon? Akanambia niliona mafreshi mazuri.
Toka Arusha alisema.
Nikasema kama ni hivyo, aliagiza Arusha.
Alisema yaliagizwa Arusha.
Kweli unajua unaweza kumuguza mtu kabisa mpaka ukaona kabisa hapa kuna mwisho hapa.
Umefika mwisho.
Alafu muda mfupi tu.
Yaani muda mfupi.
Yaani kimchezo mchezo tu.
Kiukweli ni muda mfupi sana sana. Yaani ni sijui nisemeje. Lakini ni muda mfupi sana.
Na hapo ndipo tunakumbushwa vitu vingi sana kwa Mungu. Kwamba sasa hivi baada ya lisali moja
Bado kuna watu sana wanahitaji niwasaidie, wanahitaji ni nini, alafu kuna watoto wangu kina Magufuli, kina Devi, kina Teddy.
bado wewe bado.
Wewe unategemea nini shetani?
We hapana, ameshashinda.
How? Napenda niwashukuru wote mlioniombea.
Yameisha.
Hiki kitu bado kiko kichwani na nikisikia kidogo naumwa tumbo tu, yaani nakosa raha, naanza na kutetemeka kwa sababu ninakumbuka ni tumbo liliniuma kupita kiasi, nilichomwa sindano nyingi za usingizi lakini zilikuwa hazishiki kabisa. Nasikia vitu vinapita tumboni vinachinja kwenda huku, vinachinja kwenda huku hivyo. Na nakumbuka sana, je, jamani mnaona haya makucha eh? Ni makucha fake haya. Yaani zilibanduka zote kwa ajili ya nikimshika mtu, kwa mfano nilikuwa nikimshika mtu hivi namwachia alama.
Anatumia nguvu kubwa ya.
Kwa hiyo yale maumivu niliyokuwa nayapata, nilikuwa nikimkamata mtu, nilikumbuka maumivu niliyoyapata wakati naenda kujifungua.
Nafikiri
Oh, stop it. Oh, tuendelee. Benedetta ametumia sabuni yangu.
hayo ilikuwa mazungumzo baada ya habari sawa.
Tuachane kabisa na hiyo story.
It's just a story, yeah.
Okay. Umetumia mafuta, I mean sabuni yetu, lakini pia umetumia na mafuta ya parachichi na mlonge.
Mafuta haya.
Mi naomba tu nipumzike kuongea, utuambie umeona nini.
Kwanza sema mimi una bahati kwamba sio una bahati, nafikiri vitu vyako kwa sababu ya ubora, hata nikivijaribu mimi sijai kudhurika na kitu chako, kitu ambacho kinatoka Nifo, sijai kudhurika. Nafikiri wewe ni shahidi. Yaani matokeo yakianzia kwangu ina maana ndio matokeo hayo. Ina maana kama mtu ana shida nyingine basi ni tatizo lake tu la afya.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Kwa hiyo hii sabuni ulivyoniambia kwanza nilikuwa sijakuelewa mwanzo. Na sabuni, kuna sabuni tutatengeneza sijui ni nini, nikaona sikutaka kusema kwamba nikawa nasubiria tu. Ulivyoniletea hii sabuni, kwanza sikuielewa, mbona sabuni ipo kama krimu, kama nini, kama lotion, sabuni gani hii?
Kama lotion,
Ukaniambia wewe jaribu tu bana, wewe mimi najua ukijaribu hii haina madhara. Huwa unajitahidi kuniconvince sana kwa kuniambia haina madhara. Nikamwambia okay sawa, kwa sababu ngozi yako ilivyo, tumia hii. Ukanishauri hii ya matunda, lakini hii ni nazi, ingredients yake ni nazi, apple, limao, mchele, mlonge na parachichi.
ingredient, nazi, parachichi, epo, mchele, yeah.
Sasa you can see kwamba hivi vitu vyote kwenye ngozi vinakaa. Sasa hivi vitu kila tu kama ukila kiafya vinakufanyaje kwenye mwili? Sasa ukipaka, ukiogea.
Ni noma.
Tena mimi natamani yani kama ungefanya na lotion yake. Hizo vitakuja Najua.
Kidogo kidogo, kidogo kidogo.
Hii sabuni najua mimi sijajua watu wengine wanaitumiaje. Sijajua kama wanatumia kama sabuni ya maji.
Bado haijasambaa sana pia.
Sijajua sasa. Lakini mimi natumia, si nikiingia kuoga kuna muda ambao naitumia kwenye kuogea, ninaogea tena sasa ili nisihangaike na maji ya kwenye ndoo yaishe, sijamaliza shughuli zangu, bora niogee bomba la mvua tu mpaka hamu yangu iniishie.
Ni shawa.
Kwa hiyo nikijipaka hii na doki langu, kitaulo changu nini fresh, na mimi kujimwagia tu maji. Uzuri haiendi nyingi sana. Kwa hiyo kwanza ngozi inateleza. Mimi mwanzo nilianza kabla sijakwambia, maana hiyo namna nyingine ninavyoitumia uko hujui. Yaani ngozi yangu nafikiri mnaiona, mimi sijapaka makeup, sipakagi makeup sana. Ukiacha wanja sipakagi makeup kabisa. Na naweza kuamka asubuhi sijapaka mafuta kabisa. Kwa hiyo ngozi yangu hivi inavyoonekana kwa sasa hivi nafikiri itaongezeka ubora, imeongezeka ubora kutokana na hii sabuni. Kutokana pia na hali ya hewa, unajua sasa hivi kuna kabaridi baridi. Kwa hiyo ukipaka pia hii ukiogea, yani sijui nisemeje. Alafu sio kwa ajili ya wakubwa peke yake, unajua hata watoto wanafanya.
Hata watoto. Hata watoto.
Sio wanangu wale walivyokuwa.
Mi mtoto wangu, Davina wangu ana eczema ya ngozi. Nilimpa chai, hii chai ikawa namsaidia sana.
Hii nakumbuka.
Lakini sasa akikaa siku mbili hajanywa anajikuna kwenye joint, shingoni, eczema.
Anajikuna. Kwa hiyo inabidi anywe kama dozi.
Kwa hiyo anachokifanya anajisugua na hii sabuni, anapaka ya mafuta.
Si unaona sasa?
Sasa hivi amekuwa mweusi, anateleza.
Joyce unamjua alivyo. Alivyo mweusi afu ana usifa na kuteleza.
Mweusi.
Sasa hivi amezidi.
Anateleza zaidi.
Yaani yule mwingine si ana ung'avu kidogo kama rangi yako hiyo. Yeye yuko tu vizuri sana. Lakini yule anaonekana vizuri zaidi kwa sababu ya rangi. Umeona? Kwa hiyo ninachokifanya sio kwamba ninakaa nayo. Anapaka na anaogea tu.
Haukai nayo mwilini. Kwa ni unaoga na dodoki unasuza kwa.
Unasuza kama unavyoga kawaida. Sema sasa hii si ndio hivyo unatumia muda mrefu. Inateleza sana na wakati mwingine unaweza ukahisi ni sabuni kumbe ndo inavyotakiwa ibaki kwenye mwili.
Kumbe.
Umeona? Kwa sababu hata ukifuta, utakapopaka mafuta kama hivi haya, utasikia ndo umezidi kuteleza. Yaani unasikia kama kangozi.
Lakini haya mafuta yana changamoto, yana harufu tu jamani.
Ana nini? Harufu sio shida.
Yaani parachichi parachichi. Alafu nguvu ya, unajua mlonge una nguvu na parachichi lina nguvu.
Sasa kama sana. Sana.
Sasa zimekutana pamoja. Harufu ile, yani zile harufu ziko pamoja.
Sema labda kwa sababu mimi pia ni mpenzi wa parachichi sijui, ndio maana sioni kama inasumbua. Alafu kama kitu ambacho ulikuwa hujui, mimi hii inapaka kwenye sauna.
Ah, okay.
Lakini sipaki usoni sana. Sababu si unajua sauna unaingia kwenye moto.
Unapaka mwili mzima. Na sinatoka jasho.
Kwa jasho, yani mimi napaka, yani nafanya tu kama scrub kidogo. Sababu si unaona hii kama ina vichenga chenga hivi.
Aha.
Kwa hiyo unapaka kama scrub kidogo. Ukiingia mara ya kwanza na ya pili, baadaye nenda tu kuoga.
Unaoga.
Yaani I wish uende uone. Mimi sitaki kusema mengi.
Si nimepona?
Jamani, yani jamani.
Si nimepona?
Sasa ukitoka kwenye sauna ndo nakuwa mtamu hivi na hivi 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 sio.
Jamani, naomba waambie sabuni inafanya nini. Waje tu wanunue tupate chakula cha watoto.
Jamani, hii sabuni sisi sio kwamba tunapiga promo na mnajua, sio kwamba mambo ya promo. Hii sabuni wapendwa, kama inakubali, yani ipo kila aina nyingi, inategemea na ngozi yako, wenye ngozi kavu, wenye ngozi za mafuta, wenye ngozi za kawaida, wenye ngozi zilizokuwa zina zile magonjwa gonjwa kidogo rafu rafu zile.
Variety. Rough, inaitwa rough skin.
Jamani, hizi sabuni ukifika hapa utapewa sabuni kulingana na ngozi yako. Hizi sabuni hatutangazi tu maneno maneno, tunamaanisha na vitu hivi ni asilia. Sio kwamba kuna chemicals wala nini, hapana. Vitu vyote ni tunavyotumia, tunavyoishi navyo, tunavila, na ngozi pia inahitaji vitu vya asili. Na haya mafuta tutakuwa tuna lebo, tutaziweka lebo, lakini haya mafuta ni hayajaongezwa kitu chochote. Mlonge, parachichi.
Unaweza kula.
Unaweza kunywa kwa ajili ya kudetox na unaweza kupaka. Kama huwezi kupaka mchana tu unahofia harufu, hata usiku. Ili mradi tu upate matokeo mazuri kwenye ngozi yako. Kwa haya mafuta jamani, na yenyewe mwili mzima, hata ukitaka kichwani, yanakuza sana nywele pia. Nimevaa wig leo lakini umenishangaa na nywele zangu. Ulinishangaa?
Mimi nikiongelea hapo kwenye nywele, nywele zangu zilikuwa zimekatika sana.
Na
Hii side mpaka huko kwa sababu ya lace wig. Lakini nywele zangu zimerudi zote. Yaani zimerudi na zilizokuwa zimekufa zaidi.
Na sio uongo.
Zote na zimejaa sana.
Kwa
Yaani haya mafuta kiufupi unaweza kuyanywa, unaweza kuyapikia kwenye, kama unafanya diet, kwenye zile mboga mboga unapikia haya, lakini unaweza kuyapaka kichwani, unaweza kuyapaka mwilini, unaweza kumpaka mtoto hata mdogo, unampaka ya mafuta. Ni mafuta ambayo yanasaidia ngozi yoyote. Nadhani mmemsikia Joyce alikuja hapa, alikuwa akijikuna hivi, anamwagika kwa nini kama anabanduka. Lakini sasa hivi ngozi yake imekuwa, hata nimemshika, nimefeel kabisa amependeza.
Nafikiri tumpelekee na Chacha.
Chacha Chacha da, wewe mwili wake itabidi atumie hizi chupa 10.
Ulisa tumpe, huwezi kujua.
Naomba mumnunulie Chacha ya mafuta jamani, nimeshanunulia wengi mno.
Chacha. Chacha kwa kweli nimemkumbuka, mafuta yanamuhusu.
Chacha ni akipaka nadhani atamsaidia sana.
Yanamuhusu.
Asante, nimeongea na Benadeta mdogo wangu, ngozi yake kama unavyomuona ana ngozi nzuri, amazing, inateleza.
Na nywele jamani, na nywele zangu zimekuwa ndefu. Si unajuaga siwagi na nywele, lakini sasa hivi nimepata hamu ya kufuga.
Kabisa. Ati umesoka mpaka dread.
Hizi nimetwist tu, so dread. Kwa hiyo yani na nywele zangu zimekuwa ndefu, hapa nikifumua utashangaa.
Thank you mama.
Yani nywele zangu ni ndefu na zimejaa.
Benadeta ni namshukuru Mungu hivi. Japo naona kama nilichelewa kufanya hizi kazi, vitu ambavyo nafanya, lakini namshukuru Mungu kila tunachokitengeneza hakikwami.
Ya kwanza.
Uji wa watoto, watoto wanakula kama mchwa.
Mm.
Chai inasimamisha mpaka watu walio paralyze, inasaidia vitu vikubwa vikubwa. Yaani ukija kwenye uji wa matunda huu hapa.
Mm, mm, mm.
Huu uji si umeunywa mama?
Sitaki sasa kunywa sana huu nao.
Sasa huu mzuri kwa sababu ukinywa huu ukishiba hauli, upati njaa.
Sili tena.
Kwa hiyo ni uji ambao pia umefanya vizuri sana na unafanya vizuri sana sokoni.
Ila huu
Lakini ukija kwenye chai, Marekani, Malaysia, Italy, Dubai, Oman inakwenda kama haina akili timamu. Ni chai ambayo iko chini ya SIDO. Tunakwenda kumalizia sana sisi tupate kibali kikubwa cha TBS. Tukishapata kibali kikubwa cha TBS sasa hapo ndo tutakuwa tunaendelea kupaa. Lakini nashukuru sana SIDO, mmekuwa mkinilea, mmekuwa walimu wangu wa sabuni, mafuta, chakula, uji. Kiukweli sijuti, yani sijuti kwamba nilipoteza muda kwenda kujifunza SIDO. Na kama unanitizama na unatamani kuamka, nenda SIDO. Mkoa wote uliopo, nenda kajiunge na SIDO, jifunze. Mimi nina certificate zangu za SIDO. Kwa hiyo zinanibeba kweli kweli. Na ninafanya kitu ambacho nina uhakika nacho na nilichofundishwa. Wajasiriamali wengi waliopita SIDO, nikisema hivyo wanaelewa. Basi kwa leo sina la ziada, nikushukuru sana Benedetta wangu. Nenda kwenye ukurasa wake wa Instagram ukitumia Joben Kitchen nini?
Hivyo hivyo Joben Kitchen.
Joben Kitchen. Anatengeneza keki nzuri sana za harusi, za birthday, za kipaimara. Ndugu yangu, kuna kipaimara cha Christmas umeshapata oda za kutosha?
Zimeanza kuingia ingia pamoja na vyakula.
Hongera mama.
Asante. So unajua wewe ndio ulinipa, nafikiri ulikuwa wa kwanza kunipa tenda kubwa kubwa ya chakula. Siku zile tumefuturisha hapo.
Ndio.
Ehe, na ukaniambia dogo ukikaza hii utafika mbali sana.
Na umekaza sasa.
Kwa hiyo naendelea kukaza.
Hebu naomba watajie namba zako za simu Benedetta.
Na namba zangu za simu za ofisi ni 0684 04 06 09. Hizo zipo kwenye Instagram pia unazikuta na WhatsApp pia 0684 04 06 09. Akaunti yangu ya Instagram kama dada alivyosema hapo ni Joben Kitchen. Hata ukipita kwenye ukurasa wake pia utaona tags nyingi sana ziko pale. Kwa hiyo utanipata kwa namba hizo na akaunti hiyo hapo Instagram.
Basi nadhani na Seba atatusaidia kuiandika jina pale ili waweze kuiona zaidi. Lakini Benedetta, naomba pia kama utaniruhusu ni waombe wakupigie waeleze uzuri wa hii sabuni.
Ndiyo. Hakuna shida, hakuna shida.
Please. Basi unataka kujua zaidi kuhusiana na sabuni, mpigie Beni wangu hapa, atakuelekeza, atakwambia matumizi, jinsi ya kutumia, utumieje, usitumieje. Sababu kuna watu wengine nimewaambia mtu mpaka kanao dakika 2 analala nayo. Matokeo yake tena ikimkausha ngozi sana, unajua anapata wrinkles. Kwa hiyo anakuwa tayari ameharibu.
Anapata record.
Ukiingia bafuni ukinawa, yani nawa, suuza, biashara imeisha. Usikae nayo usoni hata dakika moja basi. Sababu ukimwambia mtu kanayo kidogo anakaa nayo masaa. Kwa hiyo wewe suuza uso wako basi. Maliza, paka mafuta yako kama unapaka, kama una ngozi ya mafuta, unachunusi, usipake chochote. Utakauka, lakini by the time ngozi yako itazalisha mafuta ambayo ni ya kwako na yatakuwa ngozi yako itaendelea kuglow. Basi kwa leo sina la ziada. Nimeongea sana na nimeongea na Benedetta, nimeongea na watu wengine. Leo naomba niishie hapa na sirekodi kitu kingine chochote mpaka kesho.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.